Kwa nini tunaitwa Wakristo? Tunaitwa Wakristo kwa sababu sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo. Ukisoma kwenye Mathayo 28:18 na kuendelea, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaokoka na kumfuata Yesu, huyo ni Mkristo. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 18, 11, 22 hadi 26, utaona wale wanafunzi waliitwa Wakristo pale kwenye kanisa la Antiokia kwa sababu ya ile nembo ambayo walikuwa nayo. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 16:16 tunamwona Petro anamwambia, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Na Yesu pale akasema, heri yako wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa macho ya damu na nyama hayakukufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia. 16 mstari wa 16 anasema, Simioni akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo na ukiangalia pia kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni ya 20 mstari wa 31, kuna maandiko pia mazuri pale ambayo yanaweza yakakusaidia. Yohana sura ya 20 mstari wa 31. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu sura ya 20 31. Kwa hiyo Yohana, sorry, niangalia Matendo ya Mitume. Hii Biblia ni kubwa, ina vikorombwezo vingi sana, kwa hiyo ina itifaki na nini, kwa hiyo kutafuta aya inaweza ikakuchanganya kidogo, kwa sababu ina mambo mengi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 20 mstari wa 31, Biblia inasema hivi: lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kwamba na kwa kuamini mwe na uzima kwa jina lake. Mpate kuamini ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mwe na uzima wa milele. Unaona, kwa kumwamini Yesu unapata uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo unaitwa Mkristo kwa sababu ya kumwamini Kristo. Tunaenda sawa. Lakini ukiangalia kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 36, sura ya pili 36, the Bible say, basi nyumba yote ya Israeli wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Kuwa Bwana na Kristo maana yake kuwa mtawala na mkombozi. Bwana ni mtawala, Kristo ni neno la Masihi la ukombozi. Kwa hiyo Mungu amemwidhinisha huyo ili kwamba awe Kristo, awe mtawala, awe mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo huyo mliyemsulubisha mkafikiri kwamba mmemaliza kazi, ndiye Bwana na Kristo. Kwa hiyo ukiangalia pale kwenye Galatia 3:16 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa hiyo tunaitwa Wakristo kwa sababu sisi ni wafuasi wa Kristo, na Kristo ndiye aliyeanzisha Ukristo duniani. Hata wewe kama hujamfuata Yesu Kristo, Yesu hakuja kwa ajili ya dini fulani. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, ili kila anayemwamini asipotee, ili awe na uzima wa milele. Kama Yesu angekuja kwa ajili ya watu fulani, sisi Waislamu tusingeweza kuokoka. Tumeokoka kwa sababu tumeamini kweli ya Kristo. Kwa hiyo na wewe nakuombea kwa Mungu aweze kusaidia uweze kuokoka. Usiache kusubscribe channel yangu, lakini pia usiache kucomment hapo chini na kulike. Ukiwa na swali lolote andika hapo chini. Ukihitaji maombi, namba za simu zipo, piga tuweze kufanya maombi, na maombi yetu tunafanya bure kabisa, na Mungu anatenda mambo ya ajabu kupitia kanisa la Kituo cha Uponyaji Calvary Makanya. Naitwa Bishop Kamanda Stefano Mhando.